Simba huyu ambaye anaenda kushuhudia wiki ya wananchi vipi?
Naitwa Edward Majula, nimetoka mkoa wa Shinyanga na familia yangu, mtoto wangu hapa. Nimekuja kushuhudia tamasha la Yanga Day, siku ya mwananchi.
Ulikuwepo kwenye Simba Day?
Nilikuwepo dadangu, nilikuwepo kwenye Simba Day na tumeona kikosi cha Simba na leo tunaenda kushuhudia kikosi cha Yanga, tuone tarehe 16 itakuwaje.
Ah, kumbe lengo lako ni kuona vikosi vyote kwanza afu kulinganisha.
Ndo nilinganishe sasa nione kwamba kama tunaweza kupata ushindi mbele ya Yanga.
Lakini ukiangalia kwa namna ambavyo kikosi chako kilivyo, kwa sababu kuna wachezaji wengi wa Yanga ambao wamesalia tofauti na nyinyi mliofanya usajili, unaamini mtakwenda kuwa na msimu mzuri?
Tunaenda kumfunga Yanga kwanza tarehe 16 ili turudishe heshima yetu. Na msimu huu
Heshima yenu imeshikiliwa na wananchi kumbe.
inaweza kuwa kwa sababu kama ametupiga mara tano mfululizo na tarehe 16 wachezaji, naomba wachezaji wa Simba tukupambana tuweze kupata ushindi tarehe 16. Tunapopata ushindi tarehe 16 tutakuwa na nguvu ya kupambana kwenye ligi kuchukua kombe la ligi kuu na kombe la FA.
Kwa hiyo ikishindikana tarehe 16,
Ikishindikana, haiwezi kushindikana, na imani na timu yangu ya Simba na kikosi cha Simba kwa usajili uliofanyika chini ya Mo Dewji, na imani kabisa Yanga anaenda kupasuka tarehe 16 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
bwana, kila la heri bwana.
Nashukuru dadangu.
Dada vipi?
Poa, mambo fresh tu.
Nzuri. Umetokea wapi?
Nimetokea Kisemvule, naitwa Neema Charles. Nimekuja kutia nguvu katika siku yetu ya leo.
Bwana Neema, unatamani kumuona nani leo?
Sina mengi ya kiufupi natamani kuwaona watu wote waliopo. Yeah.
Kwa wachezaji au hawajui?
Hapana, no.
Hawajui hata mmoja, hata mmoja kabisa.
Sio mzoefu kivile, yeah. Yeah, sio mzoefu sana.
Wewe shabiki wa Yanga kweli?
Yeah, naweza nikasema ila sio mfuatiliaji kivile. Yeah.
Unatamani kuona nini leo?
Kwa msimu huu ndo nimeanza. Okay, sawa.